Karibu Tuzo Online.
Bila shaka kila mmoja anasubiria kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia hao Nyasa Big Bullets wanachezaje? Huo ni mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika ambao Nyasa Big Bullets watakuwa wakiwakaribisha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka nchini Tanzania. Sasa hii leo tumeamua kukuletea hapa utazame uwanja ambao klabu ya Simba watakuwa ugenini huko wakicheza dhidi ya Nyasa Big Bullets. Kumbuke tu kwamba uwanja huo unafahamika kama Bingu National Stadium. Ukiwa ndani ya uwanja utaona kifupi chake umeandikwa BNS. Uwanja huu unapatikana Lilongwe na ni uwanja wa taifa wa nchi ya Malawi. Unatumika kwa ajili ya michezo ya mpira wa miguu, lakini pia huwa unatumika kwa ajili ya michezo ya kukimbia riadha. Lakini pia huu ni uwanja ambao unaweza kuchukua karibia watu 41,000, lakini pia ulipewa jina hilo kwa sababu ya rais wa zamani wa nchi ya Malawi anaitwa Bingu wa Mutharika na uwanja huo. Lakini tukiwa kama hufahamu tu uwanja huu ni kwamba pia unatumika na shirikisho la mpira wa miguu la Ethiopia kwa sababu waliweza kuandika barua CAF waweze kuutumia uwanja huu kama uwanja wao wa taifa baada ya uwanja lakini pia viwanja vya nchini kwao kuweza kupigwa marufuku kuweza kutumika katika michuano ya kimataifa. Kama ambavyo nimeweza kukuambia jina halisi unaitwa Bingu National Stadium, lakini pia ukiachana na capacity ile ya watu 41,000, lakini toto kabisa wanaweza kuingia watu 80,000 na uliweza kutumia USD 70 milioni kwa ajili ya ujenzi wake, na mtu ambaye ameweza kuujenga uwanja huu wanafahamika kama Beijing Institute of Architectural Design, wakati mkandarasi akifahamika kama Anhui Foreign Economic Construction Group. Na kama ambavyo unaweza kutazama, huo ndio uwanja wa BNS ambao kwa jina refu kabisa unafahamika kama Bingu National Stadium, ambapo klabu ya Simba watakuwa hapo wakipepetana na Nyasa Big Bullets Jumamosi. Matokeo yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili tuendelee kukupa updates zote kutoka Malawi kuhusiana na mchezo huo.